Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Keti chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa la Holy Trinity Sikata na parokia yote kwa ujumla, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu afume. Tamata Yesu. Egasta Yesu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia ambaye tunaishi, siku moja nilienda nikatembea kwa kware. Nilipofika kwa kware, nikaona kuna mawe ambazo zilionekana kama ziko kwa giza, yaani hakukuwa na matumaini. Mawe ilikuwa inakaa kombo, yaani hata haingewahi jenga nyumba, haingewahi kujenga chochote, yaani ilionekana ni mawe iko kwa giza. Na nasikia giza munaita sisi milango, sisi lima, yaani mawe ilionekana iko kwa giza, sisi lima, hakuna matumaini. Lakini nikaonyeshwa kwa kwari kuko na kitu ambacho kinaitwa nyundo. Nyundo inapanga mawe soso, sema soso. Yaani unajua mimi ni uosiaji, kwetu ni mlimani. Kwa hivyo mawe inatwangwa na nyundo sawa sawa, na ikitwangwa sawa sawa mpaka inabadilika kutoka kwa giza inakuwa na matumaini na inakuwa straight, inaenda kujenga kanisa. Yaani nyundo ikitwanga mawe inatoa takataka na ghasia yote na inafanya mawe kuwa straight. Biblia katika kitabu cha Yeremia 29 na 23 na mstari wa 29, Biblia inasema si neno lako ni kama nyundo na moto, asema Bwana wa majeshi. Neno la Mungu ni kama nyundo, ikikutwanga unaruhusu ikutwange, na kama ni Mwanglikana unaimba peleleza ni yangu iwe safi kwangu.
Mbaya. Wabukusu, afadhali ukose shamba, afadhali ukose nyumba, afadhali ukose gari, lakini mtu wa tamba umukhasi ako na shida sana. Kwa hivyo saa zingine Ayubu alitoka upande hiyo, wakabakishie bibi peke yake, lakini hata walipobakishia bibi alikuwa na maneno. Bibi akasema, tukana Mungu na ukufe. Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000 na wanaume wanaongea maneno 8,000 peke yake. Ikifika jioni maneno yetu imekwisha, lakini ya wamama bado alumile bado anaongea. Na silaha ya mama ni maneno, lakini si wasikata, ni wapali pengine. Uko sawa. Ayubu alibakishwa na nani? Na bibi. Dada, watoto wa majirani, watoto wa majirani wakadharau Ayubu. Huyu anasema nini? Amepoteza kila kitu. Ayubu pia wafanyakazi hawakumsikia, alikuwa mgonjwa, afya imeharibika. Baadaye marafiki walipomkujia wakamlaumu, wakasema hii mambo yako imekuja kwa sababu umetenda dhambi. Nataka nikwambie kuko na watu hapo wanapitia giza ya kulaumiwa. Wengine wanalaumiwa kwa wakwe penye uliolewa, wengine wanalaumiwa na watoto, na hivyo wazee ndio hao wana shida sana. Hata mzee ukilaumiwa, hakuna penye utaenda na hakuna mtu utastaki, utakufia maneno yako mwenyewe. Kama ni kulia, utalilia kwa tumbo. Wazee ni kukaa kama kangumu, na wakati mwingine kangumu bila mafuta itapasuka. Kwa hivyo kila mtu wakati mwingi kwa hii maisha tunapitianga giza, kama vile Ayubu alipitia giza, watoto wakamkataa. Biblia inasema hata mke wake akadharau harufu yake, hakutaka. Sijui nani anapenda kusema umenisinya, sijui ni wazee au wamama. Ni wamama au wazee? Oh, wamama wanasema ni wazee na wazee wanasema ni nani? Sema umenisinya, hata we toka mbele yangu, enda sokoni, umenisinya. Ayubu mke wake akamdharau, marafiki wakakuja na hawakukaa naye. Ayubu akawa kwa giza. Mtafsiri mmoja wa Biblia anaitwa Warren Wiersbe, yeye akasema Ayubu akafananishwa na mambo masaba, nitawaambia kwa haraka, kama mnyama aliyenaswa kwa mtego. Iko wanaume wengi na wamama ni kama wamama, ni kama mnyama aliyenaswa kwa mtego. Mnyama wa mbuzi wanaita simsilu, mnyama ya msituni yenye imenaswa kwa mtego, haioni mbele wala nyuma, wamenaswa. Wazee wengi wamenaswa, na hata wengine wamehama nyumbani, wamenaswa town. Yeye ndio anafanya kazi mbaya mbaya, lakini si nyinyi. Naongea kuhusu wengine, si wa Holy Trinity, sikataa. Naongea kuhusu wengine. Kitu cha pili, kama mgeni ugenini. Unajua ukiwa mgeni ugenini, hakuna kitu ambacho ni chako. Hata mtoto wa mwenyeji akikuchokoza hakuna kitu unafanya, unasema ni sawa tu. Ayubu alikuwa kama mgeni ugenini. Kitu cha tatu, alikuwa kama mfungwa asiye na hatia. Yaani mambo yote wanakuwekelea na hautajitetea. Saa zingine wacha niongee hata padri. Ukiwa padri saa zingine unakuwa kama mfungwa asiye na hatia. Makosa yote wanapelekea padri. Shida yote padri. Kwa nini kwaya haijaimba vizuri? Padri. Kwa nini Wakristo hawajajitolea? Padri. Kwa nini wamama hawakuhudhuria mkutano ya Mothers Union na watu walikuwa wameenda kuminya, wanasema padri hiyo shida. Nataka nikwambie hii mashaka yote asipopeleka msalabani anapata stress ya miaka mingi, na hata shida zingine zote inakuishia mwalimu. Kama ni mwalimu tu. Kwa nini kanisa watu wakuja mwalimu? Na shida zingine zinaendeanga tu wazee. School fees iko wapi? Huyu mzee anapenda mandazi. Ona ndio hajalipa school Ikitokea inawekewa tu mama, ni mama. Watoto wakianza kupotea ni mama tu wa hao watoto. Na hata jamii ingine shida ikitokea wanasema ni mke wake tu, yeye mwenyewe alikuwa mzuri, hata mkijua alikuwa mbaya, ni huyu mke wake tu ndio ameleta shida juzi juzi. Kitu cha tatu, alikuwa ni kama mtu asiye na marafiki. Ukiwa kwa giza, hata marafiki wanakuacha. Wanasema kuwa fukara, ujue tabia ya mke wako na umbwa yako, hata inaweza kukuuma wewe mwenyewe. Utashangaa. Alikuwa pia kama mtu aliyesahaulika. Ukiwa kwa giza unasahaulika. Umewahi mzee kwa boma ambaye chakula inapeanwa lakini yeye hakuna shia yake. Tena kama ulikuwanga mkali, jua imekuchoma, wajakusongesha na huwezi songa. Tena ukuli lunch saba ya kipimo. Alafu anasema alafire huyu mzee amepata shida kama Ayubu. Tena alikuwa kama mtu ambaye alikuwa karibu kufa, na tena kama mtu asiyeeleweka, hakuna mtu aliyemwelewa. Ukiwa kwa giza hakuna mtu atakuelewa, kila mtu atakushtumu. Lakini ukiwa kwa giza, sijui wangapi waliona sinema ya Nigeria ilikuwa inaitwa Pastor Ken. Zamani, si ya juzi, karibu miaka 20 imepita. Oh, mama pale Canon anakumbuka ya kwamba Pastor Ken alikuwa ni pastor wa kanisa, na alipokuwa pastor wa kanisa, kuna msichana alipata mtoto na akashindwa atafanyaje. Akalete mtoto kwa kanisa na akaandika barua akasema, huyu mtoto ni wa nani? Pastor Ken. Hata ukiangalia mapua yake, meno yake, huyu mtoto ni yake, wachie shida yake. Baadaye, kwa sababu hiyo maneno ilikuwa kali sana, wazee ikabidi wafukuze Pastor Ken, fukuza yeye. Baba Mungu akakuja akachukua watoto. Vile pastor anasema nikae kwake, huyo baba akamwambia umesahau niko na wasichana wengine na nasikia wewe ni mtu hatari sana. Yeye akakaa peke yake. Baada ya miaka mingi, ule msichana alienda akajaribu kupata mtoto, hakupata hata mmoja. Wakaenda kupima, yeye ni sawa, lakini wakasema hawajui ni nini. Yeye akakumbuka maneno aliyowekelea mtumishi wa Mungu, akarudi mpaka kwa hiyo kanisa, akasema hiyo maneno niliwekelea ni uongo. Hata hiyo kanisa pia ilikuwa imepatwa na shida, kila mtu akikuja anaenda, kila pasta anaenda, shida inaongezeka. Mwisho wakaenda wakamtafuta, akarudi pale. Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo kwa ufupi, wakati wa giza nitajua kutumaini. Na iko mambo matatu nataka ujue kutumaini wakati wa shida, na inapatikana kwa somo hili ambalo Musa alituandikia. Jambo la kwanza, wakati wa shida mimi nitajua kutumaini. Jambo la kwanza, ninatumaini ya kwamba mwandishi wangu, mwandikaji wangu anaishi. Huko na yule ambaye anaandika mwaminifu, na yeye anaishi. Jina lake ni Yesu Kristo. Kuna kuanga na ushuhuda wa uongo, lakini mimi natumaini kwa sababu najua mwandikaji wangu anaishi. Kitambo watu waliandika kwa makaratasi ya miti, ilikuwa inaitwa papyrus. Wengine wakaandika kwa ngozi ya ng'ombe, lakini wengine waliandika kwa mawe. Na Ayubu akatamani, akasema mimi sitajini. Wakati watu wako kwa giza, wengine wanaingianga kwa pombe, wengine wanaenda kwa waganga. Hapa Kamkunyu nasikia wengine wanaenda kwa waganga, lakini mganga chenye anakusaidia ni kupunguza pesa, lakini shida anaongeza. Yenye anapunguza tu ni pesa peke yake.
Nataka nikwambie wengine wanajiua, hata tumekuanga na mauaji mengi, na wengine pia wanaua wengine. Wakati wa giza wengine wanajiua, wakati wa giza wengine wanaingia kwa kamari, betting. Hata siku hizi wamama wanajuanga Liverpool na Manchester na wanajaribu betting na wengi hawapati chochote. Wakati wa giza ya maisha, mimi nataka usivunjike moyo, usikose matumaini. Tumaini kama Ayubu. Jambo la kwanza, tunatumaini kwa sababu mwandikaji wangu anaishi, jina lake ni Yesu Kristo. Ninatumaini ya kwamba hata kama rekodi zote za wanadamu itakuwa ya uongo, kama vile marafiki walimwekea Ayubu, mwandikaji wangu jina lake Yesu Kristo anaishi, na yeye ataandika ya kweli. Kitu cha kwanza, ataandika ushahidi wa kweli. Nataka nikwambie, kama wewe unajitolea, usijitolee kwa sababu ya mwanadamu. Jitolee kwa sababu mwandikaji wako anaishi, na yeye atatoa ushuhuda wa kweli. Ukienda pastolia, enda pastolia, sio kwa sababu mwanadamu atakuona na kukusifu, lakini ni kwa sababu mwandikaji wako jina lake ni Yesu Kristo, anaishi, na yeye anaandika kwa ukweli. Mungu atusaidie aandike ukweli juu yetu. Watu walikuwa wakivuna mahindi. Unajua siku hizi watu wanapenda kuvuna mahindi, na siku hiyo wakaenda kuvuna mahindi. Kafika jioni, wakawaambia basi, mkimaliza hii kazi mtalenga mahindi kwa magunia ndio mlipe. Nitawalipa kulingana na magunia ambayo umelenga. Sasa kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa na matumaini ya kwamba mwandikaji wake anaona huko juu, na yeye alilenga mahindi. Wengine walikuwa wanaweka mchanga na kujaza mahindi, sema tupate pesa mingi. Yeye akasumbuka kwa roho yake, hata mimi nifanye hivi, lakini akasema wacha mwandikaji wangu anaishi, wacha nifanye ukweli. Akaweka. Wengine walikuwa wameweka gunia 20, wengine wameweka ngapi? Yeye ameweka tu 4 peke yake. Mume mwenye mahindi alikuwa ameenda kujificha na anaangalia vile kila mtu anafanya mambo yake. Akarudi na kuambia, wapendwa, leo sina pesa, sitowalipa kulingana na gunia. Kila mtu atabeba gunia moja, ile ambaye aliweka aende naye. Yule mwenye alibarikiwa ni yule mwenye alijua mwandikaji wake ako kwa kazi ya kanisa, kwa shughuli ya kujitolea. Holy Trinity sikata. Hata kama mwanadamu hataona, mwandikaji wako anaona. Endelea na kazi ya Mungu. Nyinyi hamjawahi pata changamoto. Mimi nilipigwa transfer nikaenda parish moja. Si kama hii yenu sikata, nilikuja hapa nikakaribishwa na chai na mkate safi. Hiyo parish nilipokaribishwa siku ya kwanza, niliingia nikapiga magoti hapa, nikainama hapa, nikaenda mbele. Nilipofika mbele Leirida mwenye, nilipofika mbele, kabla sijakaa Leirida akavuta kikiti, mwingine akachukua kiti na akanipiga kwa kichwa. Na mara ya kwanza niliyehubiri nikiwa na damu inatiririka. Karibu niseme nitoroke. Nilikuwa upande ile mwingine wa Kapenguria, nikasema nitoroke, lakini nikasema hapana, mwandikaji wangu yu hai, sitatoroka, nitahubiri. Ukienda kwa YouTube channel yangu inaitwa Ven Dr. Kimutai Chesosi, nilihubiri siku hiyo dakika 3 peke yake. Damu ilikuwa imetoka, mdomo imekauka, lakini mwandikaji wangu anaishi. Bwana asifiwe. Anaandika kwa kweli, anaandika maneno unafanya usiku mchana. Kama mtu anakimbia nje usiku, anaandika. Kama anadanganya, anaandika. Kama anafagia kanisa na hakuna mtu anaona, anaandika. Na siku moja Kwa neema. Hata mimi ni mtu kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Nilipokuwa shule inaitwa Friends School Kamusinga, nilipanga kuchoma shule 1993. Nilikuwa na miaka 15. Barua yangu ya suspension ikaandikwa, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with the right-thinking Kenyans. A safe place for him is in a prison cage. Hiyo ndio historia aliandika. Kwa kweli nilikuwa na shida, lakini nikaokolewa na mimi nikakuwa padri wa kanisa la Kianglikana. Siku moja nikitembea nikakutana na marafiki zangu, wakaenda wakasema twende tukunywe. Nikamwambia mko sawa, isipokuwa wameandika historia yangu kwa neema, na mimi ni mchungaji na nimeokolewa. Akaniambia kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Nikamwambia ndio, kila mtu anaweza kuwa padri kwa sababu ameandika kwa neema, ameandika ukweli, ameandika kwa neema, na mwishowe ameandika kwa matumaini. Ambia jirani yako, it will not remain like this forever. Angalie kwa sura ama ni kwa macho. Ambie it will not remain like this forever, kwa sababu ameandika kwa matumaini. Bwana asifiwe. Hata hii kanisa haitabakia hivyo milele. Mimi naona itajaa na kupanuka, haitabakia hivyo milele, kwa sababu ameandika kwa matumaini. Jambo la kwanza kwa mahubiri yangu siku ya leo ni ya kwamba ninatumaini kwa sababu mwandikaji wangu anaishi. Jambo la pili, nina matumaini kwa sababu mtetezi wangu anaishi. Mtetezi wangu anaishi. Mtetezi ama mkombozi ni neno moja, ni yule ambaye alilipa deni kwa niaba ya mwingine ili kukomboa mali yake, ili kukomboa mali yake ama kuweka mtu huru. Na mimi ingawa ninaweza kuwa kwa giza, lakini najua mkombozi wangu ama mtetezi wangu anaishi. Kwa nini natumaini? Ni kwa sababu mtetezi wangu anaishi, na yeye ambaye anaishi, yeye amekuja kutukomboa. Nilikuwa navuta sigara kitambo, ilikuwa inaitwa SM. Tulikuwa tunasema sina mapenzi. Nilikuwa navuta sigara, hata sijui kama bado iko ama imekwisha, sijui. Nilipokuwa siku moja headmaster akatushika, akatupiga viboko 8 kavu. Aliumiza tu mwili, hakuondoa tamaa ya kuvuta sigara, hakuondoa. Lakini siku moja mtetezi wangu anaishi, jina lake ni Yesu Kristo, na yeye aliponipata akaniweka huru, na yeye akanikomboa kutokana na utumwa. Wengi wana utumwa ya hasira, anasema ese mukitanasi huko Yesu, hawatuchezei, tunapiganga watu. Unahitaji kukombolewa. Hata wengine wanasema hii tabia ni kutokea kwa babu yangu, haiwezekani. Lakini mtetezi wetu anaishi. Unaweza kukombolewa kutokea kwa tabia yoyote, kutokea kwa hali yoyote, kwa sababu mtetezi wetu anaishi. Bwana asifiwe. Hata mpaka siku ya leo mtetezi wetu ambaye ni Yesu Kristo anaishi. Anakomboa watu kutokana na dhambi, anakomboa watu kutokana na kuvunjika moyo, anakomboa watu kutokana na changamoto ambazo wako naye. Mtetezi wetu anaishi. Bwana asifiwe. Niliambiwa ukiwa town church unahubiri muda mchache, ukiwa ni safu huko kwetu huko juu kwa bari huko juu, saa hii singekuwa nimeanza, ingekuwa kionjo. Lakini jambo la mwisho, mrejeshi wangu anaishi.
Wakati wa kutoa. Kitambo nataka kusema sijawahi ona mtu mchoyo mwenye ana furaha kutokea nizaliwe, sijawahi ona. Wageni wakitembelea, ameshapiga hesabu, sukari yangu imeisha, majani imeisha. Na unajua hata Mungu kama anataka wewe ni Mkristo mzuri, kama anataka ubakie standard 2, kama anataka uende standard 3, atakulazimisha ukutane na watu ambao watafanya uende standard 3. Ukiwa mchoyo, Mungu atakutumianga wageni ambaye hawashtuki. Unajua iko watu wengine wa ukoo hata ukiwatukana hawajali. Yeye anangojea tu chakula. Hata uzunguke kwa nyumba mara 20 haendi hapo. Baada ya kukula, anasema kameji, mtu ambaye ni wewe mwenyewe unaumia tu kwa roho pekee. Ni Mungu anataka ujifunze kujitolea na ataendelea. Ikifika tu saa ya lunch unaangalia. Hata kutoa kwa kanisa, wakati mwingi sisi tunakuanga wachoyo. Haijalishi, kuna baraka kwa kujitolea. Kuna baraka kujitolea. Hata mimi nilikuwa ni padri, lakini nilikuwa na changamoto ya kutoa. Mpaka nikajua mrejeshi wangu anaitwa. Yaani nataka nikuambie, sikuweza kutoa. Nasema hata mimi si wanaelewa tu. Wanaelewa hali yangu. Na nilikuwa nahudumia parokia ingine ambayo Wakristo wengine walikuwa wanachukua sadaka wanaenda kwa hoteli, lakini si kama nyinyi. Na kukula chai na magumu. Wakristo wote wako kwa hoteli. Sasa ningevuna mahindi. Na baada ya kuvuna mahindi hakuna chenye ningetoa. Hata ningetoa kidogo sana. Na shamba yangu ilibakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni gunia nne tu. Hata nifanye nini? Na watu wengi wamekwamia hapo, ni shilingi 50 ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa. Lakini si watu wasikatani. Ninaambia watu wengine. Alafu sasa wakikuja kanisani, ingawa ilivyokuwa mwanzo, wanaimba yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, ee Mwokozi sitoi. Na kweli atoi sasa. Nataka nikwambie, siku moja Mungu akaniguza. Nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati nne, yaani mlango mguu inaweza toka hivi. Na unaimba mbele nina endelea. Kuzunguka tu hapo na si kutembea, lakini kuzunguka hapo kwa kutotoa. Ndiye nikwambie, kwa hii dunia kuna baraka kwa kutoa. Nataka nikwambie, watu wanapenda kuminya, watu wanapenda mganda kushinda Mungu. Ukipiga hesabu yenye watu wametoa kwa huminya, mganda, Safaricom na yenye wametoa kwa kanisa, bado wanaimba tu yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Lakini si nyinyi, mimi najua nyinyi mko sawa na mnaendelea vizuri. Hii maneno haiwahusu. Sikieni tu, lakini haiwahusu, sikieni tu. Nilipo mara ya kwanza wakaitisha tuchange mabati 4 kwa kanisa inaitwa St. John's Kiminini. Mimi ndio nilikuwa mchungaji. Wakasema aidha utatoa mabati 10 ama mabati 5. Mimi nikaangalia nyumba yangu ni mabati 4. Kwa nini nitoe mabati 5? Lakini Mungu akanigusa. Na akasema unijaribu. Na mimi Mandazi ni tamu kwa barabara. Majaribu yako hata ukikuja na mavuno umevuna na manguo ni safi, tena watu wanatembeza mpaka hapo. Yaani majaribu yanakuanga mengi wakati huu, lakini nikang'ang'ana nikatoa mabati 5, sikutoa 10, kulikuwa na wale wa 10, lakini nikatoa 5. Na kutokea mwaka huo nikaona mabadiliko. Hata siku moja nikavuna gunia 150. Na tulinunua gari. Mimi sina gari, ni ya mama. Mimi ni padri wa mashambani, naenda tu kwa miguu. Lakini Mungu aliniwezesha kwa sababu kutoa kuna kurejesha. Na Mungu wakati mwingi kutoa ni lazima. Wewe ndio unaamua penye unapeleka matoleo yako, lakini kutoa ni lazima. Siku moja watu walikuwa kwa basi, nikimalizia, watu walikuwa kwa basi. Na mhubiri wa basi ni tofauti na mhubiri wenu, anaitwa the Venerable Daniel Fungo. Ni mtu mpole sana. Wahubiri wa basi si wapole kama hawa, wanaongea maneno yao straight forward. Sema hapa kuna mtu atatoa noti 1000. Huyo ni mhubiri wa basi, si kama Fungo mpole, anaimba tu pole pole. Pole pole tu. Najua yeye hata kuna jamaa yake anaitwa Daniel pia. Namjua. Anaitwa Daniel Nyongesa. Sasa Daniel Fungo. Sasa akasema kuna mtu hapa naona Mungu amenionyesha atatoa 1000. Kulikuwa na mama moja kwa kona akacheka akasema kati ya wahubiri wa kora, huyu ndio mkora. Yaani nimpatie 1000 amenifanyia kazi gani? Anasema 1000 mimi sitoi. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa huko kwa kona, hakukuwa mtu wa kanisa, alikuwa anakunywanga pombe. Yeye akasema mbona huyu mtu mama anachokoza huyu mhubiri? Wacha mimi nitoe, lakini sijui kama nitabarikiwa. Wacha nitoe pata potea. Nikibarikiwa suluhu. Unasemaga suluhu. Nisipobarikiwa suluhu. Hata 1000 mimi nakunywaga chang'aa na marafiki yangu. Anasema alikuwa na 77,000 akasongesha karibu. Na yeye akatoa. Sijui alikuwa ameweka wapi mbali, lakini akasongesha karibu na akatoa 1000. Mhubiri wenu, padri wenu Fungo, hebu nisaidie kikapu, wachana na hii. Kikapu ile ya zamani, wachana na hii ya sasa. Padri wenu ni mtu wa kiroho sana, angaliani kwa kikapu. Wakileta anainua tu na kusema vitu vyote. Lakini mhubiri wa basi ni tofauti, yeye anaangalia ahakikishe ameconfirm 1000 iko ama hakuna. Yeye si wa maneno, ni kuthibitisha. Basi akaangalia akaconfirm. Unajua huyo kijana akatoa, akaconfirm 1000 na akamwombea maombi special. Waanglikana hatuna maombi special, ni kitabu cha sala kwa watu wote. Watu boss, watu wote. Sisi maombi yetu ni ya watu wote. Akaomba, na alipomaliza kuomba yeye akasema akataka akatoka akaenda. Ule kijana alipokaa akapata kitu inaitwa unusual appetite ya kukula biskuti. Akanunua na akagawia marafiki, na akataka kutupa karatasi ya biskuti nje, lakini akasema wacha atupe ndani, kwa sababu mtu mwenye alikuwa nje amelala. Gari ikatoka, wakaenda vizuri. Burnt Forest sawa, wanaimba tu mambo sawa sawa. Wakaenda kufika Nakuru, mambo ni sawa. Ilipofika Mai Mahiu, watu wakatoa bunduki, piga risasi juu. Kama hujawahi sikia, Padri Jacob Auma anaelewa hiyo maneno. Kama hujawahi sikia, hata maji inaweza toka, lakini sijui maji inaweza toka ukiwa kwa gari. Wakapiga risasi moja juu, wakasema pa bas, kila mtu simama vile ulivyo na utoke nje.
Huyu jamaa akaangalia karatasi ya biskuti akaweka 76,000 akatupa chini ya kitanda na akatoka. Sema ketini chini, laleni chini. Watu wakalala chini. Sasa ni kupiga peke. Unajua watu hawana aibu, hawajali mama mkwe sijui nani omukwe, hawajali hiyo maneno. Huyo mama mwenye alikuwa hapo kwa kona alikuwa na 245,000. Alikuwa anaenda kununua gari second hand. Ukifikiri walimbakishia ngapi? Kutoa ni lazima, lakini wewe mwenyewe unaamua penye utapeleka matoleo yako. Hapa tu peke yake ndio kuna baraka ukijitolea. Huyo kijana unafikiri alipokuwa akilala chini, roho yake ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa karatasi ya biskuti. Pale ambapo hazina yako iko, ndio moyo wako uliko. Pandeni hazina yenu, wekeni hazina yenu kwa Mungu, na Mungu atawarejeshea. Mrejeshaji wangu anaishi. Ukipanda kwa mganga hakuna chenye atarejesha, atazidi kuitisha. Ukipanda kwa betting inaongeza appetite na ushindi chochote. Unaweka kichwa, unaweka multibet, mwishowe no comeback, hakuna comeback. Lakini iko kutoa aina moja ambayo iko na comeback kwa mrejeshaji wetu. Na Biblia inaniambia kwamba, si Biblia, huyu jamaa wezi walipotoroka na kwenda, wewe unafikiri aliporudi pahali pa kwanza alienda ni wapi? Na akaenda kwa karatasi ya biskuti akapata pesa yake yote ilimo, yaani yote iko, na akasema kumbe kutoa kwa mrejeshaji kuna baraka. Leo sijui wewe utawekeza wapi, utarejesha wapi? Nataka nikwambie uamuzi ni muhimu. Wengine wanaweka kwa mahoteli, wengine wanaweka kwa vitu vya dunia hii, lakini wanasahau mrejeshaji wetu. Jina lake ni Yesu Kristo. Tumekuja leo kumshukuru Mungu. Wewe utafanya nini? Mungu atusaidie. Usisahau, ingawa uko na giza, kuna nasema kila mtu iko giza yake ambayo anapitia, lakini kwa hii giza utakuwa na matumaini ukikumbuka mambo matatu. Jambo la kwanza, mwandikaji wangu anaishi. Naomba aandike kwa ukweli, aandike kwa neema na aandike kwa matumaini. Jambo la pili, mkombozi wangu, mtetezi wangu anaishi. Hata nikiwa mgonjwa, ninajua ataniponya katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa nimesumbuka, atanifungulia njia. Nataka niombe pamoja naye. Hata kama nilikuwa nimekosa amani nyumbani, anipe amani. Mkombozi wangu, mtetezi wangu anaishi. Na hata leo atakusikia na atakutembelea. Jambo la mwisho, mrejeshi wangu, mrejeshi wangu anaishi, na naomba akurejeshe kwa hali, mali, kiroho na kwa kujitolea, na upokee baraka. Nikimaliza, ningependa kuomba pamoja nawe. Ukihitaji niombe pamoja nawe, simama pahali ambapo uko katika jina la Yesu Kristo, na mimi nitakuweka mbele za Bwana. Ninaomba ya kwamba Mungu akutembelee, akuguse, kwa sababu mtetezi wangu, mwandishi wangu, mwandikaji wangu anaishi, mtetezi wangu anaishi, na mrejeshi wangu anaishi. Naomba akutendee vile unavyotaka, na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu. Bariki watumishi wako, wewe ambaye ni mwandikaji wangu, wewe ambaye ni mtetezi wangu, wewe ambaye ni mrejeshi wangu, unitembelee, ututembelee kila mmoja wetu. Tenda jambo Kulingana na mahitaji yetu. Utubariki na utuongoze na utukuze katika kanisa hili, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.